Kaka Mtanga, vipi kwema?
Kwema tu, wala hakuna katatizo.
Hivi nyinyi wakati mnaanza komedi, je, mlikuwa mnalipwa?
Sisi tulianzia sanaa hii, kulikuwa hakuna malipo. Ilikuwa shukurani ubwabwa, unakula ubwabwa wako, pilau nzuri pale.
Basi sisi tulikuwa tunajua mnalipwa.
Hivyo tulianzia huko, kulikuwa hakuna hata shilingi 100. Sasa inapokuja kuanza milioni 30 naye mchekeshaji anaikamata.
Hilo ni jambo jema. Na zamani wakati mnaenda kwenye show, je, mlikuwa mnatumia usafiri gani?
Wakati mwingine unakuta wasanii wa Bongo Flava wa kipindi kile, wale wa enzi zile, wao wanapandishwa mabasi.
Je, na comedian?
Comedian tangulieni pale Kigogo kuna mafuso yanaelekea Iringa, Mwanza, wapi, mnawekwa kule nyuma na viti, makochi, linafungwa geti kama Wasomali.
Du, je, na kuhusu masuala ya kula?
Yaani mko hotelini lakini chakula kinatoka nyumbani kwa promoter. Umeona, unawekwa pale ugali na midagaa, mipilipili, mnagombania pale.
Halafu nimesikia zamani promoter alikuwa anawakimbia wasanii hotelini.
Sio kwamba promoter anapenda kukukimbia msanii. Promoter hela hana. Promoter unavuta sigara na kuomba.